Coach, baada ya kupata mafunzo mafupi kutoka kwa Super Coach Instructor from Sweden, tutarajie nini sasa baada ya mafunzo haya kwenye jamii ambayo inatuzunguka?
Naam. Sawa sawa.
Tutaanza kwa majina, tunazungumza na waandishi wa habari kutoka.
Kijiji cha Kijota. Mimi kabla wajaja hawa ma super coach from Sweden tayari nilikuwa na team. Unaona eh? Lakini changamoto yangu kubwa ilikuwa ni namna ya kuwafundisha hawa, unaona eh? Kuwa train professionally. Lakini sasa walivyokuja hawa wakatuonesha mbinu za kufundisha mpira. Unajua mpira una mafunzo yake. Walivyoniongezea sasa hivi mimi nafikiri naenda kuwa bora zaidi tofauti na mwanzo. Maana mwanzo nilikuwa mimi nilikuwa nafundisha shule ambayo nafundisha, unaona. Kumbe kuna njia zake za kufundisha watoto. Mimi nilikuwa nachanganya watoto wakubwa na wadogo wanacheza pamoja. Kumbe kuna njia zake. Kwa hiyo sasa hivi mimi naenda kuboresha timu yangu. Timu yangu inaitwa Kiseki.
Wito wako ni nini sasa kwa wadau wa mchezo hasa wa mpira wa miguu?
Wito kwa wadau, sisi ambao tunafundisha mpira hasa kijijini, tunajitolea. Mahitaji muhimu tunakuwa kwa kifupi huwa hatuna, lakini tunatoa mfukoni mwetu kwa sababu tunapenda mpira. Kwa hiyo wito wangu mimi, taasisi zote, serikali, hata hizi binafsi zisaidie kusaidia hawa watoto, kwa sababu mimi ni shuhuda kwenye kijiji changu nilivyoanzisha timu watoto wanakuja wengi. Nilianza na watoto 20 mpaka sasa hivi wanafika zaidi ya 50, lakini shida inakuja kwenye mahitaji yake. Unaona? Kwa hiyo mimi wito wangu mkubwa hasa taasisi hizi za binafsi na serikali na hata wadau mmoja mmoja anayependa mchezo ashike mkono mpira, si atokee hela, nataka vifaa vile ndo muhimu zaidi. Unaona?
Matarajio baada ya mafunzo haya,
Hivi kitu kikubwa.
technique za kutengeneza timu?
Ah, mimi naona kabisa tarajio la kwanza naenda kwa advance. Naenda kwa advance na kufikia malengo. Maana malengo ya timu yangu bwana ilikuwa ni kuwasogeza kijijini waende mpira ya professional zaidi. Maana huku tunacheza ndio tunacheza. Hasa hapo walivyotufunza hivi, maana tayari tunawaelewa ABC zile. Nikimfundisha hata nikimpeleka kwenye academy ambazo zinajulikana, anawezekana kwa sababu tayari nishamwekea misingi ile ya ufundi kabisa. Kwa hiyo matarajio yangu kwamba naenda kwa advance.
Yes, tumalizie swali la mwisho kocha. Unaweza ukatuambia kidogo moja ya ABC ambayo mmepewa?
ABC ya kwanza kabisa ambayo mimi nimeiona ni group wachezaji kutokana na age pamoja na kugawa zile square uwanjani. Unaona eh? Inategemea na idadi ya wachezaji. Ndio kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi na ambacho mwanzo nilikuwa sikifahamu. Unaona eh? Mimi nilikuwa naenda tu random uwanjani, wanacheza, wanakimbia kimbia, wanaingia uwanjani.
Wamekwambia kuna faida gani za ku group wachezaji?
Group wachezaji, cha kwanza amesema kwamba unawajengea mentality na unawafunza. Unaona kama kwa mfano ile zoezi la kwanza ile, ukawa unafunza namna ya kudribble mpira. Unaona kudribble mpira na kucontrol mpira. Unaona? Kwa hiyo tactic hii nimeipata. Maana mwanzo nilikuwa tunafundisha tu ile ambayo tunacheza, kumbe kuna tactic za mpira. Unaona?
Okay, asante. Unamwambia nini Mheshimiwa mbunge aliyesababisha mpaka haya yakatokea?
Ah, Mheshimiwa Mbunge mimi nampa kongole. Nampa kongole kwa sababu hili ndo ni hitaji letu la kupenda mpira. Unaona? Maana ni mpenda mpira bwana ni jamii ambayo kidogo imesahaulika huku kijijini, lakini kwa mjini sijui, lakini kwa kijijini jamii ambayo imesahaulika. Lakini tukienda sasa hivi Mbunge nampa kongole sana. Anatuinua na anatuheshimisha sisi mtaani. Unaona? Kwa nafikiri tukienda kazi inaenda kufanyika.
Nakushukuru.
Mm.